Yo, what's up Tanzania, karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hapa ni Elly Media na kazi yetu ni ile ile tu, kuweza kuunlock zile information zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. And I think you already know what it is kwamba kama ni mgeni utabonyeza maandishi ni mekundu yameandikwa subscribe, yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na yote kwamba tayari jiunga na sisi na utakuwa ukipata update zetu pale ambapo tutakuwa tukizi unlock. Moja kati ya story ambazo unatakiwa ufahamiane nazo, unatakiwa ufahamu kabisa kwamba msanii Diamond Platnumz aka Young COZ Chibudi Chibude sasa hivi yuko nyuma ya nondo, yani yuko karantini kwa ajili ya kuweza kujiweka sawa na kufanyiwa check up ndani ya siku 14 baada kuwa ametokea ughaibuni na kuja kuingia ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, na endapo akigundulika ataingizwa karantini moja kwa moja na kuanza kupatiwa matibabu. Na huko aliko karantini iko na timu yake nzima ya WCB Wasafi. Anazungumzia watu ambao alikuwa amesafiri nao kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania kwenda nao ughaibuni, lakini mmoja kati ya watu ambao alikuwa nao ni akina Lukamba Official, watu akina Jisax, watu tofauti tofauti ambao alikuwa ameondoka nao kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na ikumbuke kabisa kama Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anamiliki record label ya WCB Wasafi ambayo imekuwa ikisaini wasanii tofauti tofauti toka mwaka 2014 ambapo ilimsaini msanii Harmonize, ikamfuatisha Rayvanny, lakini wasanii wengine tofauti tofauti wakaanza kufuatia wenye majina na ambao wasiokuwa na majina ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania. Na this time around tunafahamu kabisa kwamba record label ya WCB Wasafi inamiliki wasanii kama Rayvanny, inamiliki wasanii kama Mbosso, kama Lavalava na mtu mzima Queen Darleen. Sasa mmoja kati ya msanii wa mwisho kusainiwa katika record label ya WCB Wasafi na ni msanii mpya, yani msanii wa mwisho kusainiwa, kwa hiyo ndo anafahamika kama Mbosso Khan. Kupitia katika ukurasa wa Diamond Platnumz aliweza kuposti video ambayo inaonyesha wimbo wa msanii huyo ambaye ni Mbosso, wengi wanamfahamu kama Mbosso, ambaye alitokea katika kundi, alimegua katika kundi la Yamoto Band ambayo lilikuwa likajumlisha wasanii wanne ambaye ni Aslay, Maromboso mwenyewe ambaye sasa hivi tunamfahamu kama Mbosso, Enock Bella pamoja na Beka Flavour. Baada ya kuwa amemeguka pale alijiunga na record label ya WCB Wasafi, lakini kupitia katika ukurasa wa Diamond Platnumz ameweza kupost kipande cha nyimbo yake mpya ambayo inafahamika kama Mbosso, akasema da, kwa hiyo ukaona utafute namna yoyote tu ya kumweka Sharukani kwa video, na siku ukipiga naye hata selfie wewe, sijui kama tutakaa ofisini. Akawa ametag Tamba akasema by Mbosso available on your digital platform. Yani alichokimaanisha katika video hiyo, inaonekana watu wanaangalia TV na katika TV kinachotazamwa pale ni mkanda wa Sharukani au video ambayo inamuonesha Sharukani, na wote tunafahamu kwamba Mbosso ni mtu mwenye mapenzi na watu wa Kihindi. Alivyopita Mbosso katika comment section alisema waliweka movie yao ya Rambo First Blood, sijui nyimbo ya mapenzi, alafu tuangalie movie ya kivita. Nikasema mwekeni hapa kaka yangu niuze naye sura hata kidogo. Alafu huyu mwingine kaka emoji za fire, huyu kaja kaka emoji za strong, huyu anafahamika kama Hensa. Alafu huyu kaka emoji za fire pia, huyu kasema Mbosso Khan, alafu akamalizia na emoji za fire. Huyu kaka emoji za kupiga makofi anafahamika kama Ching Boy. Hizo ni baadhi ya comment ambazo za kudondoka kupitia katika ukurasa wa Diamond Platnumz baada ya kuwa amemsupport msanii wake wa mwisho kumsaini au msanii ambaye ni mpya zaidi kuliko wale wasanii wote ambao wako katika record label ya WCB Wasafi, na si mwingine bali ni Mbosso Khan, au wengi wamekuwa wakipenda kumuita Mwindi wa Kusini, Mshedede, ndio that na maneno tofauti tofauti. Kwa hiyo Diamond Platnumz ameweza kuonyesha support ya kutosha kwa msanii wake Mbosso. Sasa huko kama unako kwenye comment section, kulike, share pamoja na kusubscribe, utakuwa umecheki noma noma. Boom.